Ninayo. Niliumia. Hakuna yeyote kujitokeza kunisaidia. Mbebeni, bebeni mwili wangu.
Itaweka wapi? Director, hebu shika.
Director, director.
Wewe unalia nini? Kwa nini? Kazi. Ama unalia internal. Machozi yako badala itoke nje inaingia ndani ya kichwa.
Nikikumbuka niliwaacha wazazi, walinitegemea kwa baadaye ningewasaidia, lakini wapi, kufaulu.
Na mtume, lakini si unaonanga wazazi wako?
Mtume, si unaonanga wazazi wako jamani?
Ukweli nawaona,
Ndio.
lakini siwezi fanya chochote niwafikie, hawataniamini.
Lazima tutafute wazazi wa mtume.
No, I will do whatever it takes nimfikie. I will do
Wameteseka,
Ndio.
hawana chochote, kwa sababu walinitegemea kuwa mimi ndio mwangaza kwao, lakini mapepo
Ndio. Mtume, take heart.
Mtume nini?
Mtume, tunakwambia tu take.
Si take heart.
Mapepo
Ni
kanichukua, wakaamua kunitumia vibaya, fanya mambo yao.
Ndio.
Shika mic before tuinue mwili, mtume ni kama anajieleza. Tumsikie vizuri.
Mtume, jikaze tu.
Take strength, take heart, take strength.
Take strength.
Ambieni watazamaji, dunia ina mambo mengi.
Ndio. Guys, mnasikia?
Guys, as you have heard.
Yeah.
Waweke maombi mbele,
Yes.
wamuombe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa kweli
Yes.
watavuka shida
Yeah.
kama hii niliyopitia. Hata mimi ningefurahia
Yes.
kuishi maisha ya uhai.
Usijali mtume.
Take heart mtume.
Mtume, jikaze.
Sasa
Hata mimi nikumbuka tu dadangu inauma.
Alafu unajua jana nimesahau kukwambia. Jana ile time nilikuwa naongea na nini? Na mtume. Nilikuwa naongea na babu yangu, alikuwa anasema ati wewe shida yako umejiwekea maneno, usemi, uongei, unateseka, umejiwekea tu maneno tu hapo. Mwambie watu mashida yako, unakuwa umejinyamazia. Bali waambie watu shida zako.
Sasa vitu zingine za kushinda kusema.
Unaambia tu watu shida zako. Wewe unaambia sasa anaweza kusaidia. Akubaie shamba ulime, uzike sister yako hapo ndani.
Mungu tu basi siaguse Mungu.
Itafanyika. Ni watu wamesikia na uache kuficha maneno. Ukiteseka ambia watu, ukipitia ambia watu. Hii dunia tuko peke yetu. We have our online family. Usijali ati wewe utasema nini. As long as tunajua Mwenyezi Mungu ataenda kuwafungua moyo.
Sasa ni sawa basi. Mimi nitasema lakini sijazoea.
So hiyo
Lakini sasa tuko kwa mambo ya hii mwili ya mtume. Mtume analia. Ja machungu.
Unajua tunafaa ama mtume tuanze kuinua mwili kwa sababu unajua tukiendelea hivi na machungu haitawaisha.
Imenibidi niwaambie machungu niliyopitia, kumwacha mamangu pale akinitafuta hadi wa leo.
Yes.
Mtume tunaelewa.
Jikaze tu moyo mtume. Mtume ana moyo.
Enyewe mtume ana moyo.
Ana moyo.
Unaona tu mtume jipe tu nguvu.
Mtume jipatie nguvu.
Kwa sababu kwa kweli umesaidia wengi.
Na wengi wanaleta ma testimonies.
Na wengi wanatuma testimony, na wewe kumbe umejaza pia machungu na unasaidia wengi. Na kwa hiyo ndio maana sisi pia tumejitolea. Sasa pia wewe tuseme pia sisi tukusaidie ili afanye nini? Ili yenyewe Ndio.
Ni ukweli. Nilijitolea kusaidia binadamu.
Ndio.
Sikuchagua
Yes.
ni wa kabila gani. Niliamua kusaidia yeyote atakayejitolea na kumfuata Mwenyezi Mungu. Nitawasaidia wote ili pia nao wasipitie hii niliyoyaona.
Ndio. Yes, amen.
Na waahidi hawatapitia niliyoyapitia. Inauma sana nikikumbuka, lakini nawashukuru kwa kazi muhimu mmeyafanya hapa.
Ndio.
Na kwa kweli wazazi wangu pia
Ndio.
nitawashukuru
Yes.
kupeleka mwili yangu mbele yao.
Yes.
Watafurahia.
Ndio.
Watafurahia.
Ndio.
Endeleeni kuwa na roho safi.
Yes.
Mnayo.
Yes, mtume.
Na mtazidi kupokea baraka kutoka kwetu.
Ndio. Baraka. Mimi nimechoka hii maisha, nataka baraka mingi.
Unasikia perfume?
Mtume ungengoja nioge kabisa.
Unasikia perfume? Inakwambia ukifungua duka ya perfume ni unaambia mtume, mtume tokelezea.
Sasa
Unakaa
Mimi nimeoga nayo, mimi singojangi.
unasikia unaanza kunuka harufu perfume.
Unasikia kana mfano harufu yana kwanga hatari. Sasa tu mtume tubebe.
Sasa mtume tubumburuke ama tufanye namna gani mtume?
Hii mwili lazima kwa sababu mtume ametutendea maajabu na kila mtu ameona, wengi pia mtume hiyo ni gani tena?
Hiyo inakaa tu sword.
Hiyo ni ishara ya nini?
Mtume tutafanya namna gani?
Hiyo ni ishara ya kufungua ama namna gani?
Bebeni mwili.
Oh, tubebe. Oh, nimedhani ni kiboko.
Ndio tutandika. Director.
Director shikilia.
Mtume ulikuwa mzito.
Ndio baba yako kuwa mzee.
Na hata hakuna mabega.
Usijali mtume.
Mtume hata mabega.
Usinigonge na rungu.
Ona kutoka kwa nini? Kutoka kwa miguu hadi za kuchana.
Unaona nini?
Eh.
Unaona sasa tukinini tuibebe tuweke pale kando, tutajua vile tutafanya.
Oh.
Ya, mtume take heart. Hii ndio ubaya kwa mzee. Na nakwambia mgongo wangu na ai. Haya ni mafuta mengi. Unaona vile nini zilinipata?
Eh.
Ile maji ya huko tukiingia huko kwa
Jua anaweza kaa hizi kaa.
nini nataka tumbebe tumweke kando. Shika. Kwani tena ni nini?
Nini?
Ama ni miba tu. Hiyo ni miba. Inua.
Nini?
Inua twende.
Eh! Nini? Na sasa kwanza nilikuwa nimeshika hii kitu.
Na sisi tumeshika tu saa hizi. Tena hizi ni gani?
Mbona mtume ameinua?
Mtume kwani tena kunaendaje?
Mtume kwani mtume si umesema tuinue? Tulishika
Tena inakuwa ni machungu.
inakuwa jina ni shock tena mtume.
Hai.
Shikeni mara tano.
Mara tano.
Mara tano.
Na hiyo uchungu yote.
Sasa mtume mara tano na ni shock ndo tuna nini?
Ya sita nguvu itakuwa imeisha kwa hiyo mwili.
Ai. Ya sita. Na sita si namba ya shaitani.
Sasa aje?
Ama ya sita ndio ya kufukuza.
Mtume namba 6 ni namba ya shetani.
Ama ni nini?
Hiyo ni ya kuwatoa pepo.
Oh. Sasa ni uchungu yote.
Tunashikaje mtume?
Mara sita.
Mara sita mtume.
Bye. Hey. Hey. Ai, haki hizi ni magumu.
Ai. Ai.
Umesikia hiyo? Mpaka mgongo wangu. Ile ubaya kuwa na mwili mzito. Hebu jaribu hiyo ni one.
Ngoja ngoja. Ai.
Mabega imeng'oka. Na nilikwambia ujaribu kufanya fanya tizi. Uko ndani.
Ah.
Ai.
Nasikia kama mwili inatetemeka tetemeka.
Na nilikwambia sana. Unakaza mwili. Na uzoe kukula. Hii kukula donut mbili na strong tea hiyo tatu.
Naanza kukula.
Hey.
Mtume,
Hey.
mtume hizi imekuwa ngumu.
Mjipee nguvu.
Na kwa nini mtume tupigwe na shoki hivi? Wala hakuna njia nyingine jamani.
Hiyo tu ndo njia ya kumbeba.
Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ya nne.
Basi mbona nilikuwa nimeshika?
Si ndio nashangaa.
Si nilishika pale mtume miguu.
Ama tulishika tungepeleka kuna mapepo. Twende. Hiyo ilikuwa 4.
Hiyo ni tena. Hii ilikuwa 9.
Hii ni 5. Director ilikuwa 3.
Ndio ilikuwa
Ama ni 4, 4.
4.
Twende.
Mnaenda ya nne,
Ya nne. Si.
Mtume, mimi leo kwani
Hey. Hey. Tume hey.
Mtume kwani mwili yako jamani.
Yaani hey. Yaani nimelima ona huko imefura kama nini mgongo ya ngamia.
bado mbili, na ya saba mtambeba.
Hii ni ya ngapi? Ya tano.
Ile tano.
Si. Ai. We. Hey. Nitapika ugali kweli. Hey. Ndio tunapitianga.
Bana, ndaanza kwenda gym.
Enda gym. Mimi nikwambia iko kula donut moja na maji. Kwanza maji ya chumvi.
Ndaanza kwenda gym.
Ai, unaona mimi?
Unajua na kunywaga hivyo ndo nini? Sina sukari.
Oh, chumvi.
Sasa kunywaga chumvi.
Basi pia wewe ndio maana umekonda hivi. Si ndio nadhani tofauti yako na spaghetti ni mwili tu. Sita.
Utapiga kiboko na mtume. Haya, sema mimi ni spaghetti.
Sai!
Mtume imefika.
Ya saba mbebeni, ako sawa,
Wewe umejikausha aje kama zombi?
msiogope.
Ama umeshakunywa chang'aa hapa? Hebu sawa. Mkono imekwama. Ai, mtume tosha tosha tosha. Asante kumwachilia. Beba. Wewe amuka. Ama ugongo zile chang'aa za korokocho wewe.
Angalia ikanirarua mistake.
Imekurarua. Haya unua. Mimi nakwambia hizi mission zinakuanga hatari bana.
Sasa tunapeleka wapi?
Tena tuweke huko.
Nikiwa kwa mgongo. Kwa mgongo, ile nikiwa kwa mgongo. Si wewe mimi sikula, mimi sipendi spaghetti.
Hapana.
Wewe spaghetti hizi inua mwili.
Tunamweka pale Mtume na sasa tunamtoa hapa. Na nini alinyakuliwa.
Tutapeleka.
Sasa mtume jana alikuwa anatuletea nini?
Nini tutafanya aje?
Ile permit.
Afande.
Afande.
Ai, tumeisha.
Mtume hapo tutafanya aje? Lazima mtu afande akue.
Na lazima permit ikue.
Mtamweka uhuru,
Oh.
mtampata
Wewe unatupigania vita ya afande. Ah, yes iko sawa.
afande, mtampata.
Wewe tofauti ya mguu yako na mkono hakuna.
Nini?
Ndio hiyo, muone utoke pale. Na ni nzito. Mimi nakwambia Mungu.
Nanyambia kwa mdomo. Nanyambia.
Usiachilie mdomo hapo.
Nanyambia kwa mdomo.
Sasa mtume zaidi hapa.
Sasa tutafanya aje? Mtume zaidi hapa.
Sasa nishikie sasa. Zaidi hapa tunafanya nini? Tupe mwelekeo. Tulikuwa tuiweke hii spot number 2. Tulikuwa tutoe pale, tuiweke hapa.
Ama tugeuze kichwa iangalie huku.
Ah, hiyo iko sawa.
Iko sawa. Juu hivi angalia north.
Si
Na mtu afai kuangalia north, mtu afai kuangalia south.
sawa, sawa.
Kwani ndio hujasema geographical? Kwani ukufanya sikufanya geography?
Ndio. Mimi ndio mwalimu wa geography lakini nimesahau. Ngoja nishike.
Mtume 20 years na, kwani 20 years mpaka sasa kwa bado unakulanga.
Unakulanga bana.
Ina ni mifupa, sasa nilikuwa na nyama.
Hii ni kazi bana. Kazi nyingine hatari.
Nini?
Wewe umesonga.
Mtume, umesonga mtume.
Msiogope,
Sasa nifunike vizuri.
Ama ni wewe?
ni Mtume Joseph amerudi kwa mwili wake.
Yes. Joseph. Nifunike vizuri.
Ni mimi Yohana, na nitabaki kuwalinda
Yes. Yeah.
kwa kazi zenu
Ndio.
nilivyowaahidi kuwa nanyi.
Yes. Ambapo Joseph ameshaenda.
Amerudi kwa mwili yake, kwa sababu naye pia anafurahia kwa kazi nzuri mnayofanya.
Ndio. Ai. Ona. Ona nasonga. Joseph. Joseph.
Kwani mimi nasonga aje?
Si mimi naona nasonga.
Kwani kama ile ingine?
Joseph.
Ona. Kwani anaingia kwa mwili mtume?
Ni ukweli. Anaingia kwa mwili yake.
Hii mambo ya maajabu haya. Maajabu haya sana.
Maajabu haya.
Hii ni maajabu ya hali ya juu. Sasa hii tunafaa tufanye namna gani?
We,
Hii ni maajabu. Sasa unaona tuko na kazi nyingine ya mwili, lazima pia tutunze mtume kwa sababu ametusaidia sana.
Sasa sijui tutapeleka wapi.
Si yeye anatoka tukutueleza.
Kitu kinachonishangaza ni hii mwili inasikia njaa ama ni nini?
Mimi nashangaa.
Mtafanya hivi,
Ndio.
Yes.
mtabaki kuwa hapa
Yes.
Tabaki kuwa.
kuilinda hii mwili hadi wakati nitawaambia
Ya.
Yaani hadi usiku tena tunarudi ile kitu ya kulala hapa.
wazazi wake.
Na vile umbu ni mingi. Na vile mimi nishakonda jamani, sina mnyama.
Na njaa. Nikikumbuka ile mwili ingine.
Kwa saa hii
Ndio.
Lakini
kateni matawi mfunike nayo
Yes.
mtume hatuwezi nini patiana shift.
Mtume Joseph.
Yeye akae mchana, mimi usiku, hivyo hivyo mtume.
Lazima tukae wote wezi nache.
Itabidi mkae wawili kwa sababu hapa
Yes.
Ndio.
hii ni msitu na inahitaji wawili.
Hadi tumerudi tena kukaa hapa.
Kateni matawi mfunikeni nayo Joseph kuonyesha heshima.
Yes.
Kweli kazi ya Mungu si rahisi.
Si rahisi baba. Hii kazi. Naona hapa kazi si rahisi.
Matawi ni mbichi, kufunika nayo.
Hii si mbichi.
Matawi si ni mbichi.
Mbichi.
Matawi zinakuwa mbichi, kwani imepikwa?
Si mimi nashangaa.
Hayo yamekauka, simfunike na hayo.
Inafaa mbichi yenye bado haijaiva.
Oh, sasa hizo mbichi tutatoa wapi jamani?
Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa.
Sasa tutatoa sasa tutatoa
Hebu hiyo jembe iko upande gani?
sasa tutatoa majani mbichi jamani.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Ingekuwa binadamu angetoa hata pesa. Sio juujuu, ni maombi.
Yaani tunataka kulala hapa tena na mtume sasa, si Farao atakuja na wale matajiri wake watufanyie ile maneno hapa.
Na
Mambo ya Farao msijali nayo, na yashughulikia vilivyo.
Yes.
hebu shika hapa.
Katakata kidogo kidogo. Joseph. Joseph. Hii.
Kwani mbichi na imekauka tofauti ni gani?
Sisi tutafanya tu kitu mtume kwa sababu mtume umetusaidia tangu tupatane na wewe, sijui ilikuwa area gani, na ulisimama na sisi, na whatever we have to do tutafanya. Hata our online family, you see, mtume enyewe alitenda yake.